Haya. Hiyo yangu sawa.
Abdul Yusuf naye anakonolea nini mtungi ya kupanda panguza nini?
Asante, asante sana. Oh, nitatumia dakika moja tu peke yake. Mimi niko na swali. Ukuwa na nguvu, uko na nguvu kabisa, usukume mtu mara ya kwanza aanguke, umsukume tena mara ya pili aanguke, umsukume tena mara ya tatu aanguke, umsukume tena mara ya nne aanguke, usukume mtu mara ya tano aanguke.
Aanguke.
Nani mjinga?
Mjinga ni mwenye anaanguka.
Nani mjinga? Nani mjinga? Mwenye anasukuma ndio mjinga.
Anasukuma. Anaanguka na akimbii.
Wewe umesukuma mtu mara tano akianguka. Tumia akili ujifunze. Kama mimi niko na nguvu, naweza sukuma mtu mara ya kwanza aanguke, mara ya pili aanguke, mara ya tatu. Tumia akili nifanye, kumbe niko na nguvu kushinda ule mwenye nasukuma aanguke. Wacha nafanya mimi, hata mimi nifanye nini? Nisukumwe. Wacheni kutupima akili. Ati tumewabeba, tumewabeba, mlituwabeba, mlitubeba na sisi hatutawabeba. Mlituwabeba kwani tunawabeba, tutawabeba, sisi tumepata.
Sasa banaga hapa.
Umesukuma mtu ameanguka mara ya kwanza, bado umepana tu macho uko hapo. Mara ya pili umesukuma ameanguka, uko tu hapo. Ya tatu umemsukuma bado wako. Nani mjinga?
Mwenye anaanguka.
Si mwenye anasukuma ndio mjinga? Sio ati saa hii mnataka kutuambia ati mumeona mbele. Bwana kama William Samoei Ruto bado anapumua. Hii naambia free. Moses Masika Wetangula na anatembea. Ruto hatakubali waongee. Hakuna.
Watajua wajui.
Na sisi raia, sisi ndio wajinga. Sisi ndio tunapimwa akili. Mimi najua Wetangula na Natembeya ni marafiki.
Maka Chebukati.
Ni marafiki.
Maka Chebukati. Maka Chebukati.
Wetangula na Natembeya, nitakupiga.
Maka Chebukati.
Twende wewe.
Natembeya na Wetangula ni marafiki.
Kabanga.
Tunapimwa akili. Wewe unakuja kupiga mdomo. Unakuja kutusi Wetangula. Unakuja kutusi Natembeya. Bwana, wewe ni watu wawili wakubwa wenye wanaona mbele.
Umeona mbele wapi?
Wewe sasa unataka kuniambia ati bwana punguza changa.
Umeona mbele wapi?
Unataka kuniambia ati Wetangula na ati kwenda nakimbia. Wajuani? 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 Bwana, mimi nitasema hivi. Wetangula ni mjanja. Ni mjanja jua.
Hata 207 alisaliti baba
Umemaliza niongee. Umemaliza niongee.
wakati wa PNU.
Umemaliza niongee. So sisi kama vijana ndio watu tunatumika. Mtu anakuita anakupea 20,000. Endo tusi mwingine. Umenunua unga. Je, umemtusi kesho inafaa ambia mtu mimi kabla unilipe sitaki pesa ya siku moja, niandike kazi. Tutatumika. Mada ingine ati Raila Amolo Odinga, Agwambo, Kwaj, Joey, Mang'ang'a, Agwambo.
Wonpeni. Sibor. Kuna witi. Sibor. Sibor witi. Sibor.
Nataka niwaambie leo wenye wanasema ati Raila Amolo Odinga atawachia nani? Kwanza mnaleta hiyo mada, wewe ni kumbafu. Raila Amolo Odinga atakuwa mlele na mlele na mlele, amin.
Na kwani yeye
Raila ni mawe.
ni moya nani?
Raila Amolo Odinga ni mawe. Wewe tangu uzaliwe usisikia Raila Amolo Odinga amegonjeka? Usisikia baba amegonjeka amepelekwa hospitali? Hakuna. Mimi najua Raila Amolo Odinga akifikisha miaka 100 atarudi 1 year.
Atarudi mdogo. Sio mambo kutuambia ati after Raila Amolo Odinga ni nani? Sisi baba yetu ni moja. Baba ni moja Kenya mzima. Hata baba yako sio baba.
Wewe Abdul Yusuf.
Baba ni Honorable Raila Amolo Odinga.
Abdul Yusuf pale tena wewe. Abdul Yusuf.
Hakuna kitu ya kupewa mtu. Nani alipea Raila? Nani alipea Raila Amolo Odinga? Nani alimpea? Nani alipiga? Wewe ni kumpafu sana. Nani alipiga Raila Amolo Odinga kura? Nani? Hakuna kitu ya kupewa. Jitume kama mwanaume. Na Kenya itaki mtu muoga.
Na uende.
Kama wewe ni muoga, rudi kwa tumbo ya mama yako. Kwa serikali ya UDA, kwa serikali ya William Samoei Ruto, ndio tumeona vitu za maajabu maajabu.
Mpaka watoto leo wamekufa.
Tumeona vitu za maajabu.
Watoto leo wamepata accident.
Vitu zinafanyika, president haoni.
Anasikia, anaona, anaona nasikia.
Watoto wana wewe mbafu. Sasa vitu zimepanda, yeye anakujengea nyumba. Which means akwanza na nyumba kukuliko wewe mwenyewe. Na mimi najua unge kipande nimepandia kila mtu.
Washa light.
Na bado Ruto anasema Uhuru Muigai anasema ati yake 10 ya Ruto 10. Sasa hii bei ya uniform imeshinda bei ya school fees. Serikali ya William Samoei Ruto. Ukiongea sell.
Ola.
Ndio nasema hivi. Tarehe 10 this month. Tarehe 10 sisi kama Waislamu, sisi kama Waislamic, mimi kama Muislam, tunakaribisha kila mtu.
Abdullahi Yusuf.
Tunakaribisha juu tuko na roho safi.
Nitakuwa wapi huko kwa kiwanja?
Hapa Jacaranda tarehe 10.
Hapa Jacaranda. Mosi mimi nitakuletea mtungi mpaka nini ya kunilia hapo. Yote.
Aka moto bwana.
Yote. Nikuletea. Nikuletea. Nikuletea.
Na bado mnaambia William Samoei Ruto amalize pombe. Na mimi naambia free Rigathi Gachagua, hatupige mdomo ama ufanye nini?
Achieta.
Kuna watu wengi hii Kenya kama hawajakunywa pombe hawezi tembea, na sio kupenda kwao, si ndio?
Sisi wakina Ruto huko.
So kabla Rigathi Gachagua azaliwe, pombe ilikuwa.
Alipata pombe.
Na tuongee tu kweli.
Wasoso wa maguka na magukuwa na wasoso wa maguka.
Tunaambiwa ati Rigathi Gachagua aliweza kukunywa pombe 10 years ago. Ona venye anakaa.
Hata baba yake alikuwa anakunywa.
Ona venye anakaa.
Baba yake alikuwa anakunywa.
Sasa piga wewe.
Baba yake Gachagua alikuwa anakunywa. Baba yake Gachagua alikuwa anakunywa.
Piga picha ya Rigathi Gachagua akikunywa pombe. Na upiga picha yake saa hii akunywi. Je, akikunywa alikuwa anakaaje?
Na sasa hii anakunywa chai.
Na pombe ni pombe, pombe, pombe.
Na ndio maana anakaa hivi. Akianza kumaliza.
Pombe iwezi isha bwana. Iwezi.
Na ikaja.
Pombe iwezi isha.
Akimaliza kama Yesu yeye.
Hata Yesu alimwaga pombe na pombe bado iko mpaka sasa hivi.
Kama Yesu ndiye alisema pombe ikunywe.
Usiku wa manane hawezi ongea kama hajakunywa pombe, si ni kweli?
Wewe kwenda huko.
Sio unaweza ongea kama hujakunywa pombe.
Hapana, nimekunywa pombe kwako.
Sasa hii mwenyewe ni mlevi.
Mimi si mlevi.
Sasa usiku wa manane si anakunywa pombe, wewe ni mtungi, wewe ni mtungi ya pombe, wewe ni mtungi ya pombe.
Nimekunywa kwako. Ah, nimekunywa kwako. Ah, nimekunywa kwako.
Ni mtungi.
Abdullah.
Wewe ni mtungi ya pombe, wewe ni mtungi ya pombe. Ya mwisho nikimalizia. Ya mwisho ya mtungi. Ya mwisho nikimalizia. Ya mwisho nikimalizia. Madaktari bado wanagoma. Na kuna magavana wengine
Walikuwa wamewekwa pamoja
wanasema ati kama madaktari hawatarudi kazini watavutwa kazi.
na wazidi kugoma na wagome, na tunaomba mugome na mugome na mugome.
So madaktari, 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 wewe madaktari, madaktari, si ati hakuna pesa, pesa iko.
Achia.
Kama serikali ya William Samoei Ruto, serikali ya UDA ilitoa 9 billion wakama unapata kupata miti 9 billion ati miti napanda.
Na mabilioni ya kujenga manyumba.
Wakachukua 7 billion wakajenga Kiptum.
Madaktari mugome na mugome.
Wewe wakachukua 7 billion wanajenga Kiptum nyumba. Mwenye maiti mwenye imekufa inajengewa nyumba. Hadi president, yani president ana confirm. Ali confirm ati je, nyumba ilijengwa ama haikujengwa?
Anafanya Kenya, anafanya biashara na Wakenya,
So madaktari endeleeni kugoma.
anafanya biashara na Wakenya.
Ya mwisho nikimalizia, nimeona jana Kakamega County pale Matungu kwa kina Nuru Okanga,
Maliza.
Mheshimiwa,
serikali ya UDA tunaona maajabu, lakini wale wanasemaga oh, wenye wanatupa mawe ni Wajaluo. Jana niliona live mawe na risasi,
Kwani tulikuwa huko
lakini mawe iliwin. Sai uizi ni mingi na mapolisi wakipigiwa simu mahali naibwa wanakuja kama waizi wameenda.
kila sehemu pembeni,
Nyinyi unafikiria sisi kama raia bwana, wacha niongee bwana.
ati hakuna petroli.
Sisi kama raia,
Unafikiria sisi kama raia tunafikiria nini?
wezi ni nani?
Tumepiga simu kama waizi bado wako wanaiba wanaenda, ndio unaona inakaa 1 hour ndio polisi anaingia na gari.
Anakuuliza ati ni area gani? Anakuuliza ni area gani?
Polisi ndio wezi.
So tunataka tujue kwa serikali ya William Samoei Ruto, serikali ya UDA, tuko mkono gani? Tuko kwa mkono gani?
Tokuwa wetu nayo
Tuko kwa mkono gani?
tumebaki ya mayatima, mayatima
Hatujui nani anatuibia, hatujui.
ni kama tunafanyiwa biashara,
Tunataka tuambiwe leo ni waizi wanatuiba ama ni polisi wanatuibia?
Polisi
ni biashara wanafanya na
wanaiba na wanaenda.
Juu tunapiga watu ongea, kuja ongea kitu nataka kuongea.
Wakenya wanafanya ona wale kule.
Na kwa nini ulikuwa unapiga mdomo? Siku nyingine nitakupiga mangumi wewe. Nitakupiga mangumi wewe.
Mimi leo kwanza, wewe unajua una swali, una swali sahihi.
Wewe. Wewe. Wewe.
Hebu kwanza kuja hii.